Lakini leo Yanga wanashindwa leo. Wanafungwa.
Ah, leo sare hiyo.
Sare.
Sare hiyo.
Acha.
Hapo anarudisha na inakuwa sare dakika 90.
Na unahisi leo mnatoka ngapi leo?
2-0, 2-0.
2-0.
Eh.
Baskeli ya barafu Yanga.
Mbali baskeli ya barafu ile inawahi kuyayuka.
Tabiri leo mnashinda ngapi leo? 2.
Mtungi.
NAMUNGO sasa hivi kaanza kufunguka sasa hivi baada ya kufungwa, maana alikuwa amekaa nyuma mpaka basi. Kwa hiyo sasa Yanga tukapata ile goli. Tulivyopata ile goli nao sasa hivi amekuja mbele kwa sababu mechi wamepania.
Mashabiki wa Simba leo hatuwaoni.
Wamekimbia, sio wameona timu ya wanaume ipo uwanjani.
Eh? Mwanaume leo anacheza.
Anacheza ndio.
Kariakoo, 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 Kariakoo.
Oya, chap tondoke, chap tondoke. Yes, of course tuko na moja kati ya shabiki kindakindaki wa Yanga, nadhani atakwenda kujitambulisha anaitwa nani. Kaka, mambo vipi kwanza?
Fresh tu.
Majina unajulikana kama nani?
Twa Chris.
Chris. Chris, mbona kinyonge?
Eh?
Mbona kinyonge?
Ah. Mimi jina langu naitwa Chris David Ogendo. Majina yangu hayo ndo yote matatu.
Leo mmekichapa na NAMUNGO. Kwanza utabiri wako ni nini leo?
NAMUNGO sasa hivi kaanza kufunguka sasa hivi baada ya kufungwa, maana alikuwa amekaa nyuma mpaka basi. Kwa hiyo sasa Yanga tukapata ile goli. Tulivyopata ile goli nao sasa hivi amekuja mbele kwa sababu mechi wamepania. Mechi wamepania kwa sababu Yanga toka NAMUNGO mpanda ligi kuna uwanja wao huo hatujawahi kuwafunga. Kwa hiyo leo wao wenyewe wamepania mechi. Kwa hiyo na Yanga sisi tunataka tuvunje huo mwiko, maana si kawaida yetu sasa hivi kwenye timu yetu tunavunja wiko. Yoyote anajitokeza kipigo tu.
Unbeaten.
Sema si yule katuharibia kwa sababu hatujavaa jezi zetu zile. Zetu ungevaa jezi zetu hizi nyeusi hizi, hata je yoyote anakufa kwa Mkapa.
Nasikia siku ile ya unbeaten mlikimbia na keki eti. Ni kweli?
Hapana bwana.
Kuna mmoja kati ya shabiki wa Simba niliongea naye akaniambia kwamba mlikuja na keki yenu ya unbeaten, mlivyofungwa mkakimbia nayo.
Keki of course haikwenda, tulikuwa tunasubiria mechi yetu ya 51 ambayo tumecheza juzi hapo na Tanzania Prison, ambao nao walikuja wamekamia mechi. Wameahidiwa milioni 10 na 20. Sasa sisi kawaida yetu Yanga ni kawaida ni ya kuharibu tu. Chochote mipango yoyote inayopangwa sisi tunaharibu tu.
Na labda kuna mashabiki wa Simba humu ndani.
Mashabiki wa Simba wapo kibao, wengine waone wameona.
Hebu mtaje shabiki wa Simba unayemjua wewe humu ndani kwa majina kabisa. Tuonyeshe shabiki wa Simba alafu tumfuate.
Oh, wamekimbia wote wale, wote wamekimbia.
Kwa nini?
Wamekimbia.
Shida ni nini?
Shida ni nini?
Hapa mbona kama ni Yanga tu, hamna Simba?
Ni Yanga tupo kwa sababu Simba hao muziki hauwezi.
Eh?
Muziki hauwezi.
Wameshindwa.
Wewe nafikiri unbeaten ni mechi 49 mchezo.
Nasikia lakini mlikimbia na keki, ni ukweli?
Kukimbia na keki ya kwetu. Keki ya kwetu sisi tumeondoka kwenda kula nyumbani. Tumekuja kula daa hapa.
Wewe unatabiri nini kwenye mechi leo ya Yanga na NAMUNGO?
Anakufa yule. NAMUNGO anakufa vizuri tu. Kwa 100%, alafu tunampiga kwao. Alafu tunaenda kupumzika.
Baada ya hii mechi mnakutana na nani Yanga?
Tunaenda mapumziko.
Wewe ni shabiki gani wa Yanga unaogopa kuongea?
Yaani sina hata namjua hata mchezaji hata mmoja.
Wewe si umesema kwamba unajua wewe ni Yanga. Yanga gani hamjui kuongea?
Lakini kamera ile kule.
Wewe si ndio uko hapa kibandani na ndo watu wanakuja hapa. Watu wanakuja hapa kuja kucheki mechi. Shilingi ngapi kuangalia mechi?
500.
500. Mashabiki wa Simba leo hatuwaoni.
Wamekimbia, sio wameona timu ya wanaume ipo uwanjani.
Eh? Mwanaume leo anacheza.
Anacheza ndio.
Utabiri wako leo Yanga unatabiri nini? 3.
3-0, yeah.
3-0. Unamkubali mchezaji gani kwenye timu?
Mayele.
Mayele. Unaweza kutetema? Waonyeshe mnavyotetema Yanga.
Si tunatetea.
Waonyeshe staili mnachezaje.
Ipi ile? Akuonyeshe mtoto huyo.
Hebu njoo. Njoo waonyeshe. Njoo waonyeshe unavyotetema, njoo hivi. Njoo waonyeshe unavyotetema.
Wewe.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Wewe Jennifer, ongea mwa.
Jennifer. Wewe unajua kutetema? Kwanza ngoja tuongee, unaitwa nani?
Jennifer.
Unaitwa Jennifer.
Eh.
Unamkubali mchezaji gani wa Yanga?
Faisal.
Faisal. Unamwambia Faisal nini?
Mwambiaje ukikutana na Faisal sasa hivi?
Aongeze bidii ya kufunga.
Aongeze bidii ya kufunga. Magoli gani ya Faisal unakubali? Ya kichwa, ya mikono, yapi unayokubali?
Ya kichwa.
Ya kichwa. Unaweza kutetema kama Mayele?
Ndio.
Hebu tuonyeshe unavyotetema kama Mayele. Pole. Ehe. Ehe. Eti kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora.
Wewe unaitwa Flora.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga dam dam.
Yanga damu.
Sija kuona umevaa jezi.
Shida sio jezi.
Shida ni nini?
Yaani jezi yangu mimi iko moyoni, sio lazima nivae juu.
Jezi yako iko moyoni.
Ndio Yanga pure.
Yanga. So nyie mnakimbia mkishafungwa nyie?
Hatuwezi kukimbia kwa sababu ndio timu yetu na ndio tunayoitegemea.
Nasikiaga mnakimbiaga.
Sasa tukishakimbia tutapata faida gani?
Kweli?
Itafaa.
Mchezaji gani wa Yanga unamkubali?
Yaani mimi namkubali Mayele.
Mayele.
Ndio.
Nini unakubali kutoka kwa Mayele?
Mimi nakubali kutoka kwa Mayele. Uchezaji wake, ufungaji wake, pia yuko vizuri. Yaani kwanza asipokuwa uwanjani wengi hawapati furaha.
Kweli?
Ndio.
Unaweza kutetema kama Mayele?
Kutetema kama Mayele.
Watu wa Yanga yote nasikia mnatetema.
Huyu binti atasaidia kutetema baadaye.
Hebu msaidie mama kwanza kutetema tena. Waonyeshe wanakuangalia huko. Kwa ujasiri sasa waonyeshe.
Onyesha majonjo ya Mayele.
Niwaonyeshe kina nani?
Onyesha manjonjo ya Mayele unavyotetema. Ehe, angalia kamera. Kamera, angalia kamera huku unatetema. Asante, asante sana, asante. Bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sembe Boy.
Single boy.
Sembe Boy sasa.
Sembe boy.
Sawa.
Sembe boy, mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto mpaka Mbezi. Kaka, umekuja kufanya nini Mbezi?
Kaka, mimi huko nilipozaliwa kabisa Gongo la Mboto kwangu.
Gongo la Mboto ni kwako.
Huku mimi nilipozaliwa kabisa ni na wazazi wangu wote wapo huku.
Huku ndo ulipozaliwa. Kwa nini kwanza unaishabikia Yanga? Wewe sio Simba wewe?
Yanga damu. Yanga damu tangu kitambo. Babu anakaa mjini babu.
Sio Simba kweli wewe?
Simba anakaa Mikumi huko, utamkuta Ngorongoro. Utamkuta Simba. Simba akai Bongo.
Simba kaibongo.
Akai Bongo mwanangu siku zote katika maisha.
Hivi anayeshabikia Simba unamwambia nini?
Achane naye tu kwa sasa hivi.
Leo mmekutana na NAMUNGO. Mechi mnaionaje?
Monde ndugu yangu, kama ugali na mlenda tunakula tu leo hapa.
Ugali na mlenda hiyo.
Nasukuma tu yani bila shida yani.
Unatabiri leo mnashinda ngapi leo?
Hizi
Mbili.
mtungi.
Mbili mtungi.
Yes sir.
Nani anafunga leo?
Yani kwa sasa hivi yani hapo. Yani hapo anaweza akapiga tena yani huyu. Yani hapo Feitoto anapiga yule la pili.
Vitoto.
Anaosha la pili.
Kwanza la kwanza nani kashinda leo?
La pili.
La kwanza nani kashinda?
La banga.
Bangala. Leo Mayele hajatupia.
Mayele anabano sana leo. Sasa Yanga ana shambuliaji tofauti, washindaji tofauti. Anaweza kambana nani Mayele akaja kushinda Fei. Kwa hiyo yani hapo ndio vilivyo.
Una nini sasa la kuongezea kwenye timu ya Yanga leo? Unahisi kwamba ni kitu gani kiongezwe leo kwenye timu?
Leo timu ya Cheve hivi kama ilivyo imetulia sana kocha. Sababu matokeo hata kidogo.
Watu wanasema kwamba Moka eka hela sana kwenye Simba. Wewe una nini la kuweka hapo? Moka invest.
Sasa kwake hizo babu. Hizo mezinyusu za Mo.
Hazikuhusu.
Sasa hizo za kwake. Za kwake Mo.
Hivi kwanza anayeshabikia Simba unamwambia nini? Hebu angalia huko, ambie wanaoshabikia Simba.
Hapa kwanza wote wa Simba shaondoka. Yuko kwepo hapa ameshona. Anatokea watu wa Songa mbele wakatoka nayo saizi hapo.
Naye atakwenda kujitambulisha kwa majina. Unaitwa nani kaka?
Bwana, mimi naitwa Azizi.
Unashabikia timu gani Azizi?
Kwa Tanzania sishabiki timu yoyote. Afu sio mpenzi wa mpira wa miguu.
Wewe ni unapenda nini kaka?
Music.
Music. Wewe unamkubali nani kwenye muziki?
Biggie, Diamond, ya King Kiba, Harmonize, yeah.
Upendi mpira kabisa.
Yeah, sio kitu changu yani. Ni music tu.
Ukiambiwa sasa uchague timu ya kuishabikia, hebu njoo njoo mwambie kaka ashabikie timu gani? Njoo. Njoo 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 njoo. Unaitwa nani?
Angel.
Angel. Unamwambia ndugu hapa ashabikie timu gani? Hebu mwambie ashabikie timu yote.
Mayele.
Amshabikie Mayele. Mayele ana nini? Mayele ana nini? Kwa nini amshabikie sasa Mayele? Au kwa sababu anatetema? Haya bwana, nashukuru. Unamwambia nini Mayele?
Unamwambia nini Mayele?
Afanye bidii kwenye mpira.
Afanye bidii kwenye mpira. Wewe unafanya bidii shuleni? Unasoma darasa ngapi wewe?
Chekechea.
Ah, chekechea unamjua Mayele? Mtoto mdogo unamjua Mayele? Unasoma kweli? Unasoma chekechea, chekechea mwalimu anafundishaga nini? Nyie chekechea mnafundishwa nini?
Tunaandika na kusoma.
Mnaandika na kusoma. Unaweza kuhesabu 1 mpaka 10 kwa Kiingereza? Hebu hesabu 1 mpaka 10 kwa Kiingereza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah, aisee, endelea kusoma. Hongera. Kwa majina unaitwa nani wakumbushe?
Angel.
Angel. Angel unakaa wapi Angel?
Kule.
Kule. Kule mbali. Wapi uko kule? Wapi uko kule?
Bondeni.
Bondeni. Wewe ni mtoto wa bondeni. Angel. Hatari. Ukiwa mkubwa unataka kuja kwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Utamfundisha? Hebu mfundishe huyu apende mpira. Mfundishe huyu apende mpira. Mpira unasaidia nini?
Mpira.
Akili inakaa vizuri. Anakuwa anajua kufikiria. Kaka,
Yeah.
inabidi uanze kushabikia. Umeona mpaka watoto wa chekechea wanashabikia mpira.
Uzuri ni kwamba burudani ziko nyingi. Kwa hiyo kama kuna mwingine akipenda mpira, mwingine akipenda mziki, ni sawa tu. Ni wewe mwenyewe unachagua uende wapi. Si umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo mimi shabiki, yani mimi napenda, kwa kweli napenda music. Yeah.
Naona kuna shabiki wa Simba kaingia, yuko wapi? Njoo, njoo sister, sister njoo. Njoo kwanza. We Simba ipi hiyo jamani? Mbona mnakimbia washabiki wa Simba? Goli moja wanafanyaje? Goli moja wanafanya nini? Njoo sasa uongee na maiki.
Niondoeni bwana.
Usifanye hivyo.
Unanifuata nini sasa?
Si unataka tuongee kidogo?
Nimevaa Yanga.
Si ndo tunaongea kidogo.
Bwana
Afu watu wa Simba mbona mnakuwa wakorofi? Kwa nini watu wa Simba mnakuwa wakorofi? Au kwa sababu leo Yanga wameshinda?
najisoma.
Ndo ninamfuata huku. Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Bwana nini bwana unataka kutokea?
Unajua amna, we ni shabiki wa Simba. Sasa leo ushindi wa Yanga una nini la kusema?
Mimi nimevaa hii. Niseme nini utopolo?
Utopolo wamezingua.
Niondokege.
Lakini Yanga leo wameshinda Simba. Si unatakiwa ukubali tu. Eti kuongea. Jamani, wewe ni mshabiki wa timu ya Simba, ameamua kugoma kuongea. Umegoma leo kuongea, hutaki kuongea bwana.
Fanye nini?
Leo umegoma kuongea, hutaki kuongea bwana. Huyu ni shabiki wa Simba kama unavyomuona, ameamua kukimbia kuto kuongea. Hii ni baada ya ushindi wa Yanga. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kingu.
Kingu.
Ndio.
Kingu, wewe ni mkazi wapi?
Mkazi wa Kilongawila.
Sasa umeona leo mechi ya Yanga na NAMUNGO. Kwanza wewe ni mshabiki wa timu gani?
Da, mi Simba Sport Club boss.
Nyie ndo Simba.
Ndio. Wamnya.
Tumekutana na mmoja kati yenu hapa. Naona kakimbia, hataki kuongea baada ya ushindi wa Yanga.
Hamna, sio kakimbia, yani anaogopa utopolo.
Utopolo?
Hawezi kuongea na utopolo yani.
Yanga ni utopolo.
Utopolo wanabahatisha.
Wanakwambia eti Simba yuko mjini, Simba yuko huko Mikumi.
Sasa Simba anakuja kushangaza mjini hapa. Simba yuko mjini.
Ah?
Mpira pesa.
Ah?
Mpira pesa.
Kweli?
Kabisa.
Kwa nini unaongea hivyo mpira pesa, maneno ya kuwatishia tishia watu?
Si umeona uwekezaji pale Simba? Yaani mpira pesa, mchezaji anayelipwa hela nyingi huko Simba pale.
Nani analipwa hela nyingi huko Simba?
Ipo si hujui Mwamba Lusaka ndo anachukua hela nyingi.
Analipwa shilingi ngapi yule mwamba?
Kama 27 milioni.
27. Ungepata 27 sasa hivi ungefanya nini kaka mwezi mmoja?
Da. Sasa hivi mimi ningekuwa zaidi ya Simba sijui, ningekuwa yani au ningekuwa tembo kama sio Simba. Kabisa.
Leo kaka labda una nini sasa la kuongezea? Manake leo tunaona Yanga wanazidi kuongoza, wameamua kujiita unbeaten. Una nini la kuweka hapo kama mshabiki kindakindaki wa Simba?
Yaani mimi ninachosema ile baskeli ya barafu haifiki mbali na yayuka.
Baskeli ya barafu Yanga.
Mbali baskeli ya barafu ile inawahi kuyayuka. Kabisa. Maji si unajua yaachi asili, maji hata yawe ya baridi yatapoa tu, yanakumbuka. Lazima turudi kwenye moto.
Una nini sasa la kuongelea kwenye Simba sasa unahisi ili waweze kuchukua? Una nini la kuweka?
Da, Simba tunakuja vizuri. Raundi ya pili tuko vizuri.
Kaka nashukuru.
Asante sana.
Naona moja kati ya watu nadhani walikuwa wanamuita Mayele. Sasa sijui, nadhani yeye atakuweza kutuelekeza kwa nini wanamuita Mayele. Brother, kwanza mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
I say fresh kabisa. Kwa nini watu wanakuita Mayele?
Ni vile tu nimekuwa shabiki wa Mayele kindakindaki.
Unaweza kutetema kama Mayele?
Kiasi chake. Unajua ile kazi ambayo tutakayofanyia mazoezi kidogo, sio jambo ambalo linakuja tu.
Hebu waonyeshe kwanza kutetema inakuwaje.
Si kama hivi.
Wanasema eti mkitetema hivyo mnatikisa maziwa, ni kweli?
Haiwezekani. Hayo ni mabega yanacheza kwa kupokezana, sio kutikisa maziwa.
Kweli? Leo nadhani mmekutana na NAMUNGO, una nini la kuweka hapo?
Mi nachoona hapo kwa NAMUNGO hapo tunawafunga tu goli 2-0 zinawatosha. Goli la pili sija atanifungia, nadhani Mayele mwenyewe au Aziz Ki.
Aziz Ki? Na unahisi leo mnatoka ngapi leo?
2-0, 2-0.
2-0. Yanga mkitoka hapa mnaenda kukutana na nani tena?
Sijaangalia vizuri kwa makini, sijafuatilia, lakini najua na imani mechi inayofuata itakuwa nyepesi zaidi ya hii.
Hivi hamna shabiki wa Simba hapa?
Mashabiki wa Simba wapo.
Yuko wapi shabiki wa Simba tuongee naye kidogo?
Shabiki wa Simba msona wanashangilia hao.
Oya kaka, mambo vipi?
Mimi nimevaa kodi mwanangu.
Uko vizuri?
Fresh tu.
Wewe shabiki wa Simba kweli?
Ndio.
Leo Yanga wameshinda. Una nini la kuweka kwanza?
Bado hajashinda.
Bado?
Bado hajashinda.
Hajashinda bado?
Iko oni kabisa mzee.
1-0 pale lakini.
Game bado hiyo.
Lakini leo Yanga wanashindwa leo. Wanafungwa.
Leo sare hiyo.
Sare.
Leo sare hiyo.
Acha.
Hapo anarudisha na inakuwa sare dakika 90.
Hivi baada ya hii mechi Simba mnakutana na nani?
Kwa sasa hivi nafikiri ni mapumziko kidogo kama vile siku ngapi afu ndio mechi inaendelea. Kwa sababu si unajua dirisha dogo linafunguliwa. Ndio.
So una nini la kuweka leo kwenye mechi ya leo?
Kwa mechi ya leo mimi naangalia game alafu dakika mwisho naangalia. Na nini?
Unaona, lakini unamuona Morrison anachofanya?
Ndio naona, ila naona NAMUNGO anakuja vizuri.
NAMUNGO anakuja vizuri baada ya half time eh?
Ndio. Ndio anakuja vizuri. Hapa turudishe goli.
Wewe ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Kilonga Wima.
Kilonga Wema.
Mbezi Beach. Ndio.
Una nini la kumwambia sasa mchezaji yote wa Simba unayemkubali? Una nini la kumwambia? Kwanza mtaji unayemkubali Simba, alafu una nini la kumwambia na kuangalia huko?
Mimi namkubali Chama.
Chama.
Ndio.
Kwa nini unampenda Chama?
Chama na vitu fulani hivi ambavyo mchezaji mwingine kwenye NBC Premier League hamna. Ana vitu vyake peke yake yani, si unajua?
Lakini kama Simba mnalega hivi msimu huu.
Hamna, kawaida tu ligi ile si unajua ngumu.
Ligi ngumu.
Ligi ni ngumu hiyo, mkoani pagumu, si unaelewa?
Mkikutana tena na Yanga, unatabiri ushindi wa goli ngapi Simba Yanga?
Kwa unavyosikia usajili unavyofanyika, tetesi zake, sijajua kama kweli ndio itakuwa vile, Yanga atakufa nyingi.
Atakufanya kama ngapi hivi?
Hata tatu.
3.
Ndio. Kwa sababu usajili unaosikia Luis Miquissone anakuja, si Manzoki anakuja. Sasa unafikiri hapo nani atamkaba?
Wameisha Yanga.
Ndio.
Wajipange.
Hapo bado Moses Phiri yupo. Unaona hiyo show ndogo?
Social ndogo hiyo.
Watu watatu mbele.
Watatu mbele.
Wabaya.
So ndo hope yenu sasa hivi. Ndo mnachokitegemea Simba.
Wewe unafikiri Luis Miquissone akirudi pale unafikiri itakuwa show gani? Yaani huyo mtu mmoja peke yake akirudi pale, hiyo Simba inakuwaje? Ina Okra. Hiyo yani hiyo Simba inakuwaje? Pembeni namweka Okra. Namba 7. Sababu yeye anacheza pote pote, hata 11 anakaa, namba 7 anakaa Okra. Ukimweka pale, Miquissone akapitia pembeni. Unafikiri show itakuwaje?
Hiyo show nzito.
Ndio, hamna kumkaba hapo. Wewe hata kipindi kile ulikuwa unaona Miquissone alivyokuwa anasumbua mpaka Waarabu.
Na kuelewa.
Ndio, anasumbua yule mtoto, yani kama akirudi hapa inakuwa balaa lake sio dogo.
Neno moja la kumalizia.
Mimi nashukuru tu wachezaji wangu wa Simba na tunipa na furahi. Waendelee tuko na moyo wa kupambana ili tuendelee kufurahia matokeo yao.
Kariakoo, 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 Kariakoo.
Oya, chap tondoke, chap tondoke.